Baitahu fahuwa amin waman dakhala baita abi Sufyana fahuwa amin man dakhala almasjida fahuwa amin. Anawaambia ingieni mnapotaka, nyote mmesalimika. Hizi ni tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikupe kisa kimoja miongoni mwa visa tamu vya akhlaqi za Bwana Mtume. Alikuja siku moja mmoja miongoni mwa katiba wanajeshi wa Mtume waliokuwa wametumwa kwenda kuangalia dauriyat katika mji wa Madina. Wamemkamata mtu, wamekuja naye Madina, hawamjui ni nani, lakini Mtume alikuwa anamjua. Mateka. Akawauliza Waislamu waliomkamata, atadruna man akhadhtum, nyinyi wanajeshi wangu mnajua mmemkamata nani? Wakasema la, hatujui. Akasema hadha Thumama ibn Athalin sayyidu bani Hanifa malik min mulukihim, mliyemkamata anaitwa Thumama ibn Uthalin, huyu ni mfalme wa Bani Hanifa kule Yamama. Thumama Yamama kwao ni mfalme huyu, si mtu wa kawaida, mmemkamata kigogo. Lakini ana historia kubwa huyu na Mtume. Kwanza alikuwa akimtukana sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha alitia nia hasa kuja kumuua Mtume, kisha aliwapiga masahaba. Ina maana hakuwa katika Waislamu, ni mmoja katika maadui wa Kiislamu, bali ni adui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ghafla moja tu anaonekana mikononi mwa Mtume bila kutarajia. Wewe ungekuwa yule adui yako, umeona leo umempata, ungesema leo atanitambua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mnamjua mmemkamata nani? Huyu Thumama. Basi nakuambieni kitu kimoja, ahsinu asara, mfanyieni uzuri umateka wake, mkamateni lakini mfanyieni ihsani. Ijma'u at-ta'ama wash-sharabu, leteni ijma'u at-ta'ama wash-sharaba fa arsilu ilay, mtafutieni kinywaji, chakula mpelekeni. Watu wakasema chakula hapa sasa hivi haraka hatuna. Mtume akasema nendeni nyumbani kwangu, chukueni chakula kutoka kwa Bibi Aisha. Bal chakula kikatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumbani kwa Mtume, anapewa adui wa Mtume. Tena chakula chenyewe ni maziwa, maziwa ambayo Mtume alikuwa akinywa, asema Allahumma barik lana fima razaqtana wazidna minhu, kwa sababu katika maziwa kuna kila mambo mazuri na madini yale ya calcium au kasham wanaita wazungu, yale ya kufanya mifupa inakuwa strong, yamo katika maziwa kwa kiwango kikubwa na kizuri sana. Basi Mtume anasema ukila chakula chochote, alikuwa akisema alhamdulillah, Allahumma barik lana fima razaqtana warzuqna khairan minhu, isipokuwa maziwa anasema wazidna minhu, tuongezee, tuongezee, tuongezee. Basi anasema mpeni maziwa Thumama ibn Utha, adui, mpeni maziwa. Kapelekewa maziwa, akapiga glasi za maziwa, ametulizana. Mtume akamwasha kwanza, wanafanya shughuli zao, amefungwa katika nguzo za msikiti. Mtume akamfuata baada ya muda, akamwambia he, una habari gani Thumama? Angalia jibu alilomjibu Mtume, akamwambia inta'afu, anasema intaqtul taqtulu dha damin, Muhammad, ukiniua, maana anajijua kwamba yeye ni mtu gani kwa huyu Mtume. Ukiniua umeua mtu mwenye damu mikononi mwake, yani mtu ambaye ameua. Kuna watu wako nimeua wengi, nimekupigeni vita. Kwa hiyo mkiniua nyinyi hamna kosa, kwa sababu mimi mwenyewe ni muuaji na nimekuueni nyinyi. Ndio maana ya intaqtul taqtulu dha damin, ukiua unamuua mtu mwenye damu, muuaji aliyewahi kuua katika familia zenu au katika watu wenu, nimeua. Wa intafu, lakini pia ukinisamehe, taafu an karimin, unamsamehe mtu muungwana ambaye anaweza kukulipa ukarimu uliomfanyia. Wa in kunta turidu almala fasal minhu tu'ta ma tasha, na kama unataka hela ili uniachie, sema kiwango gani nikupe. Ni mfalme huyu. Hayo matatu haya anamwambia Muhammad. Mtume saa salam Akaondoka, hakumjibu kitu chochote, kambakisha mpaka kesho. Mara nyingine unajua mambo usiwe na haraka nayo, yaache yenyewe yatajiset na kujisolve. Mtume kamwacha. Ndo sifa ya Mtume, ina akhlaq zake za hali ya juu. Siku ya pili akaja tena, kamuuliza, maladhi waraak, kuna nini, unasemaje? Nasema mimi langu ni lile lile, in taqtul taqtul dha damin, in ta'fu ta'fu an karimin, wa in kunta turidu almala fasal minhu tu'ta ma shi't. Yale yale nilokuambia jana ndo haya, usibadilishi. Mtume akaondoka. Siku ya tatu, kuna habari gani? Akamwambia maneno yale yale, hakubadili, alikuwa na msimamo. Mtume akasema basi, atashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, nakupa ofa, utaniamini kwamba mimi mtume na utamwamini Allah? Yule akamwambia la aqulu, wala siamini. Hivi huyu mtu alikuwa anakunywa maziwa ya bure? Huyu mtu kapewa nafasi hii, maneno mazuri, yeye ni adui na anakiri, si kwamba anasingiziwa kwamba ni muuaji. Na Waarabu wanasema al-iqraru sayyidul adilla, akishakukiri mtu tena ndo bwana wa dalili zote, usitake tena kutafuta jambo lenye, kakiri mwenyewe. Tena kapewa maziwa kutoka katika nyumba ya Mtume, watu wanatamani kwenda kula kwa Mtume, yeye ugeni huu kaupata, anaambiwa tusema la ilaha illallah, imekuwa kazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia basi, fuku quyudahu atliqu sarahahu, mfungueni, mfungueni, muachieni aende zake, aende zake. Alikiri huyu kwamba ana damu mikononi mwake, amekiri, ametuua. Ugeni hapa kila siku chakula anakula, anapewa, sema tu la ilaha illallah, imekuwa kazi kubwa. Sasa mwacheni aende, mwacheni. Akafunguliwa, akaondoka. Yule bwana anapiga hatua za kuondoka, anatizama, anaona watu wote wamekaa pahala pao, hawamfuatilii. Akaenda mbele huko kulikuwa kuna bwawa la maji, akakoga, alafu akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanamuona huyo anarudi. Kufika kwa Mtume akasimama mbele yake akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah, nimeamini kwamba Allah ni mmoja, wewe ni mtume wake Muhammad. Kwa nini hukusema nilipokuambia pale? Nisema ningesema pale mngesema nimeogopa upanga ndio maana nimesilimu, lakini nilivyoondoka nimeenda zangu kule nikaona kweli niko huru, kwa hiyo nimekuja kusilimu kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii tabia ya upole ndiyo iliyomfanya huyu bwana akaingia katika Uislamu. Sisi sijui kama tabia zetu zina wa encourage wasiokuwa Waislamu wakaupenda Uislamu, hususan tabia ya upole. Ni wangapi katika sisi ameshaingiza mtu katika dini kwa tabia yake? Labda kuwatoa watu katika dini. Ni wangapi katika sisi ambaye jirani yake ameappreciate the way of life ambayo anaishi mpaka sema mashallah, hii dini hii na mimi nitakuwa mmoja wao, niwe member katika Nation of Islam. Nani? Kwa sababu ya tabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili sio peke yake. Takupeni mfano mwingine wa upole wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja amekaa na sahaba. Sasa sahaba ni wanafunzi wake, wako na yeye, heshima kubwa wanampa nyumbani kwake. Amekaa, baada ya muda mchache kaonekana kuna sahani inapita katika mlango wa nyumba ya Bibi Aisha inakuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile sahani ilikuwa sahani ya chakula. Bibi Aisha akaiona imekuja ile sahani, lakini haikutoka jikoni kwake, imetoka jikoni kwa mke mwenzake. Akaichukua sahani akaipiga na chini, kavunjika vipande vipande. Sahaba wako ujue, wanatizama hali inavyokwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyuka, akaokota kile chakula kilichokuwa katika sahani, alafu sahani ile vipande vipande akaikusanya, akamwambia mmoja katika kuweko pale alete sahani mpya, akaiweka ile, akampa aliyeleta ile, akamwambia rudisha hii sahani iliyokuwa haijavunjika, peleka huko, badala yake iliyovunjika achana nayo.
Kisha akawageukia wale masahaba waliokuwa wamekaa katika ugeni wa Mtume, akawaambia gharat ummukum, gharat ummukum, mama yenu ameona wivu, mama yenu ameona wivu. Nani atakuwa na tabia kama za Mtume? Nakwambieni nyinyi ambao mna wake wawili wawili, watatu watatu, najua mnapata kibarua kikubwa. Hata mtu akitaka kumwita mkewe anapiga hesabu kwanza, ndilo jina hili lisije likawa jina la mke mdogo. Mimi najua kwa sababu mimi nimeshakuwa na wake wawili pia. Siku nyingine unataka kumwita Mariam, lakini unasita kidogo, ndilo kwanza. Maana ukiita la mke asiyekuwa yeye mbele yake, kwa yeye, kwani kakupa nini huyo? Kila wakati unamtaja taja tu. Kuna kibarua kikubwa kwa watu wenye wake wawili wawili. Kuna sahibu yangu mmoja alinipa kisa, lakini ni ndoto. Katika ndoto hatuchukui hukumu. Anasema aliota huyu bwana ni siku ya Kiyama, kumekucha, Allah na wahukumu waja wake. Wewe 50% hujafika amali, nenda motoni. Wewe amali zako 40% motoni. Kaja bwana mmoja, yeye asilimia zake ni 30, 35. Akaambia wewe nenda peponi. Wakauliza, mbona yule 40% kenda motoni, huyu 35 atakwendaje peponi? Huyu ndo aende motoni. Asema huyu alikuwa na wake wawili duniani, moto wake kisha upata huko huko, mwacheni aende zake. Ni ndoto lakini. Yaani ukiwa na wake wawili kuna moto. Yaani mpaka kilma hasib alaiha alfa hisab qabla an tatafawa. Usije ukaita jina la mke mdogo kumbe unaita mke mkubwa, nyumba itawaka moto hiyo. Ebu angalieni Mtume anaokota, analeta sahani nyingine, kisha ana explain. Anambia gharat ummukum, mama yenu ameona wivu. Hichi ni kitu cha kawaida. Let's say nyinyi mmenitembelea mimi mwalimu wenu, kama nimekuwa mwalimu, mmekuja nyumbani kwangu, mmeona mke wangu anavunja kisahani mbele yangu na wageni wanatizama, reaction yenu itakuwaje? Ishakuwa bwege shekhe wetu. Sisi tulikuwa tunamheshimu, tunaona kweli ni mtu anatupa mawaidha, kumbe yeye mwenyewe ameshindwa kumpa mawaidha mkewe. Angalia mke wake anayofanya. Kutoka leo hatumheshimu, hatusikilizi tena mawaidha yake. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha mambo makubwa, na wanawake wasije wakasikia haya wakasema kuanzia leo wataona haya ni mambo yamepita, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha sisi, naye yalitokea katika nyumba yake ipate kuwa darsa kwa wanandoa. Nyumba ya Mtume ilikuwa ni misukosuko. Ya ayuha nabii lima tuharimu ma ahalla Allahu lak. Zote hizi zitoka katika nyumba ya Mtume sasa. Lakini tabia ya Mtume alhilmu wal ana, upole ule na kuweza kusolve na kuhandle baadhi ya mambo bila ya matatizo yoyote. Anaokota, anaeka, anawaambia sahaba. Si kwamba hajaona kitu chochote. Hakuna mtu ambaye ndo kawaida. Hakuna kawaida, sio kawaida. Angebakia tu bila kusema ingekuwa sio kawaida, lakini amewaambia kwamba kilichomfanya huyu bibi mke wangu mama yenu ni wivu, na mimi nimempa excuse, nimempa udhuru, sehemu yake hiyo. Ndio Waswahili wanasema wivu haukusilimu. Wivu haukusilimu maana yake wivu sio Muislamu. Upo kila pahali, lakini unatakiwa ufanyie takyim mpaka usilimu, uwe wivu wa kweli mzuri, uende katika mambo yake.